All I ever wanted is for every boy and girl in Kenya fi go to school. Aye. And if we fight and fight again, tell me how if you do this. Long time you search and search for the happiness. Aye, aye.
Ni mimi na we, wewe na mi, wewe ndiyo mimi, tushikane nani? Kama sio sasa, si ni sasa hivi. Undugu, amani, umoja ni jamii.
Wase, hivi ndo tuna try kuwa show.
Kwa majina ni Florence Njeri Karanja. Mimi ni mwalimu wa wanakisomo ama mwalimu wa watu wazima, na ninatoka district ya Londiani, ambapo huwa tunafunza kuanzia saa 8 mpaka saa 11, na wakati wa asubuhi kuanzia saa 1 mpaka saa 6 nina kazi nyingine ambayo ninaifanya, ambayo ni kazi ya saloon, ambapo huwa nina earn 300 Kenya shillings. Na kabla ni meet Mercy Corps, wakati walifunza financial literacy, sikuwa nina mpangilio ule wa pesa zile za saloon.
Utakunywa soda leo?
Leo nitakunywa. Una Coke?
Eh, niko na Coke.
Nipatie. Customer nisaidie pesa.
Oh, asanti sana.
Okay.
Na jioni utakunywa ingine ama?
Jioni kabisa nikienda nyumbani unaweza niletea. Joy, niletee chips.
Sawa ma'am, naleta.
Sawa, na uharakishe.
Haya.
Na wakati nilipopatana na hawa Mercy Corps, wakati walifunza mambo ya financial literacy, nikagundua kumbe hizi 300 ni pesa nyingi sana, ama iwe ni 100 ninapata kwa siku ni ya muhimu sana, sababu niliweza kuanza kuzisave kama walivyotufunza. Nikaanza kusave kwa M-Shwari. Kila siku ninaweza kusave hizo 300 ama 200, nategemea na kazi ya siku hiyo. Nikaanza kuzisave siku na nyingine. Kwa muda, kwa hizo siku kadhaa, nikawa nimesave kama 2500. Ndiposa nikaanza kuona ni biashara gani ambayo ninaweza anzisha, kama walivyosema kwamba ukishaona business opportunity unaweza itumia na ukaweza kujiendelesha kifedha. Hapo umuhimu zaidi ni kwamba katika lile darasa langu la wakati wa saa 8 lilinisaidia sana kwamba zile fedha, yale mafunzo ambayo nilifunzwa kule na Mercy Corps, niliweza kwenda na kufunza wanakisomo wangu, ambayo ilikuwa ni ya muhimu sana, jambo ya kwamba hawakuwa wanaweza hata hawa kujipangia pesa zao ambazo wanapata kila siku. Niliweza kuanzisha darasa la pili kwa sababu nilikuwa na darasa lingine kabla ya hilo, nikaanzisha lingine na nikaweza kuwafunza mambo mbalimbali kama tunavyojifunza katika darasa la watu wazima. Niliweza kuwafunza jinsi ya kujipanga kifedha. Na hapo wenye walikuwa hawakuwa wengi sana, walikuwa kama 10 na kitu. Waliweza kuja na kuita marafiki zao wakawaambia, kumbe yule mwalimu wa wanakisomo hafunzi silabasi peke yake, bali anafunza vitu zingine. Kwa hivyo waliweza kuita marafiki zao na wakaja, nikawafunza tena na tena, wakawa wameridhika. Na kwa hivyo kwa njia yangu nilifurahia, sababu tayari nishawafunza wanakisomo, ambayo that is my only goal that I want to achieve. Sababu hiyo ndio serikali yangu imeniweza kunipatia ile kazi ya kuwafunza wanakisomo. Kwa hivyo financial literacy ilinisaidia sana kuwawezesha wale wanakisomo kuelewa umuhimu wa kusave na kutumia pesa zao kwa njia ambayo inafaa. Tena kwa upande mwingine, wakati mimi mwenyewe niliweza kusave pesa zangu kwa M-Shwari, hizo 2500 ambazo nimesema, niliweza kwenda na nikaleta shati. Shati ambazo nilikuwa nimeitishwa na baadhi ya vijana ambao tunashiriki nao katika kanisa moja, wakati ambapo tulikuwa kwa semina fulani. Alafu nikawaambia, mbona mnakaa hivi? Ndiposa wakaniambia kwamba nikaweza kuwaletea kama nitapata shati nzuri kama mmoja wao alikuwa amevaa. Hapo ndipo Niliweza kwenda na nikapata hiyo nafasi ya kuwaletea hizo shati, nikawaletea. Moja nilikuwa nanunua kwa shilingi 90 bob. Alafu nikaja nikawauzia kwa 180. Hapo unaona nimetengeneza profit ya 90 bob. So niliweza kuendelea hivyo. Alafu jambo ambalo nilisoma zaidi kwa financial literacy, usipeane chochote ambacho umeanzisha kwa biashara yako na deni. Kwa hivyo venye nilifanya, nilisoma kutoka kwa ile past mistake ambayo nilifanya na nikaweza kuja kuleta zingine na si kupeana na deni. Zile za kwanza nilipeana na deni, lakini wakati wa pili nilikataa kupeana na deni. Kwa hivyo hiyo ilinisaidia nikaweza pesa ambazo nimepata my profit nikaongezea na nikaleta shati zaidi. Kwa siku nilikuwa nauza, kwa siku tatu nilikuwa nauza shati 25 ambazo zilikuwa zinanipatia double the price yenye nilinunua. Kwa hivyo sababu kwa Mercy Corps walisema at least pesa ambazo ume make profit you save, alafu zenye ulikuwa umetumia kwa kununulia zile unaenda kuzinunua tena. Kutoka kwa hiyo niliweza kujifunza mambo mengi. Kwanza mambo ambayo nimeachieve kutoka kwa financial literacy ni kwamba jambo la kwanza nimeweza kuachieve my goal, kufunza wanakisomo ambao wakati mwingine wanakuwa na shughuli hizi na zile, lakini kwa kuwafunza jinsi ya kusave pesa na jinsi ya kuinvest wameweza kuja darasani na nina kisomo wa kutosha. Haya, la pili ni kwamba mimi mwenyewe nimejiendeleza kwa sababu mbeleni nilikuwa natumia pesa venye haikupaswa, lakini kwa wakati huu naweza kusave pesa ambazo nilikuwa ninatumia mbeleni na sikuwa nina save, niliweza kuzisave katika sacco ambayo nimeingia. Kwa hivyo katika mwezi budget ambayo ninafanya ni kama ya 2,000. Na hiyo 2,000 nahakikisha kila kitu ambacho nimenunua kwa nyumba sitanunua katikati ya mwezi. Kwa hivyo na save zenye nimepata kwa saloon na nina save kwa sacco zenye ninapata mwisho wa mwezi. Kwa hivyo saving yangu inaenda juu. Kwa hivyo nashukuru Mercy Corps kwamba wamenifunza financial literacy na naweza kufaidika mimi mwenyewe na pia wale wanakisomo ambao ninafunza. Kwa hivyo ninashukuru sana Mercy Corps. Asanteni.
See, all I ever wanted is for every boy and girl in Kenya fi go to school. Aye. And if we fight and fight again, tell me how if we do this. Long time you search and search for the happiness. Aye, aye.
Ni mimi na we, wewe na mi, wewe ndiyo mimi, tushikane nani? Kama sio sasa, si ni sasa hivi. Undugu, amani, umoja ni jamii.
Wase, hivi ndo tuna try kuwa show. Si kila mtu anaweza kuwa preso. No matter the outcome after March 4th, we should hold hands and march forth.